Yes, mtazamaji wa Umela Media, kama upo Tanzania na nchi zinazozungumza lugha ya Kiswahili, basi mimi nikwambie habari ni vipi. Lakini kama upo nje ya Tanzania na nchi zinazozungumza Kiingereza, basi mimi nikwambie how are you. Kwa Wafaransa naweza nikwambia bonjour, comment ça va? Eh bwana. Sasa kwenye michezo nimekusogezea ripoti kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inayokwenda kuwakutanisha na Simba Sports kutokea mitaa ya Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania. Dabi ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania na nje ya Tanzania vile vile. Kuelekea mtanange huo, afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe kwanza kabisa amewatoa hofu mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa wanapata hofu juu ya mchezaji Pacome Zouzoua ambaye huyu hapa mwamba alipata majeraha kwenye mechi waliokuwa wanacheza na Azam Football Club kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hakumaliza dakika 90 bwana Pacome. Mashabiki wengi wakawa na hofu kwamba ni kipi kinaendelea. Sasa hivi amewahakikishia kwamba hali ni shwari, Pacome yupo dimbani Novemba 5 saa 11 kamili za jioni. Basi yeye kama kawaida atakuwepo pale na Max Nzengeli, watasukuma dimba na Aziz Ki. Inategemeana na kocha Gamondi atataka aanze na game plan ipi na mchezaji yupi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hali ya kikosi ndani ya Young Africans ipo vyema, ipo barabara, ipo ngangari kwa ajili tu ya kuwavaa Simba Sports. Katika jicho la kiuchambuzi, nikiachana na ripoti ya Ali Kamwe, ni kwamba moja kati ya mechi ambayo naiona itakuwa ni ngumu kweli kweli ni hii inayokwenda kuwakutanisha Simba na Yanga kwa sababu moja tu muhimu. Yanga mpaka hivi sasa wanazidiwa pointi 3 na Simba. Simba mpaka hivi sasa wanatamani kuifunga Yanga ili waizidi kwa pointi 6. Na Yanga wanataka kuifunga Simba ili waweze ku level points. Unaona, yani ile gap la pointi 3 waweze kuliondoa mbele ya Simba, kwa sababu bila kufanya hivyo itawawia ngumu sana kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu, kwa sababu kila timu inautaka. Ukiangalia Azam wao tayari washaachwa mbali sana na Simba Sports pamoja na hata Yanga of course wamemwacha mbali sana Azam. Kwa hiyo hii ni game ambayo kila kocha anaingia akiwa anataka matokeo mazuri ili timu yake iwe kwenye nafasi nzuri zaidi kuelekea ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hapo ndipo kimbembe kinapoanzia. Lakini wewe unaweza kunipa mtizamo wako, unaona ni nani atakayezibeba point 3 pale Benjamin Mkapa? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni, nami ujumbe wako nitausoma.